Ukisumbuliwa.
Unapunguza mwili. Dawa ya kupunguza mwili.
Una cha kuniambia, una cha kuniuliza? Mimi sina maswali mengi, maana maswali yangu kwako napenda kuyakatiza, sipendi kukuuliza sana.
Mhm.
Sasa wewe kama una swali lolote una
Okay. Majibu swali la kwanza.
mimi leo kwanza, leo niliweka nadhiri, sio nadhiri, nimemwambia Mungu leo nitaikutana naye, nataka awe negative.
Mm, mm, mm. Insha Allah.
Kwa hiyo nashukuru katika watu wote niliokutana nao leo, ni mmoja tu kipimo kimeharibika, waliosalia wote nimepata negative.
Mm. Nani kimeharibika?
Kwa hiyo wewe kijana mmoja hivi ambao nimemwambia aje arudie kesho, wewe na huyu dada ambaye anakaa Iringa, yeye karudia vipimo mara tatu, cha nne ndio kimekuja kutoa negative, lakini tulikuwa tunabadilisha kwa sababu itikadi yangu ilikuwa ni mafuta.
Okay. Mm. Ndiyo. Okay. Okay.
Sasa na wewe kwanza bado ikatoa positive kwa mbali, yani mstari ukakatika.
Mm. Mhm.
Nikasema subiri urudie tena kunywa chai. Kwa hiyo umekunywa mpaka sasa hivi tuna dakika 2 bado negative.
Okay.
Kwa hiyo nataka kuona mpaka dakika 4.
Mm.
Alafu wewe, mimi nitafanya kitu kimoja.
Mm.
Sisi tutajitolea ofisi yetu. Wewe fanya kitu kimoja. Wewe tafuta maji ya madafu lita 4.
Ndiyo. Mhm.
Utafute siku tukupeleke after siku 4 au 5 uende hospitali, mimi nitalipa gharama, tufanye full check up.
Mm. Mm. Okay.
Tukishamaliza full check up ni kuruhusu sasa utafute mme akuoe, ila wali usitunyime, maana watu wa huko
Nitafutie basi.
mpunga tu usitunyime mpunga, usije ukatunyima kutualika.
Nitakujimaje? Tamani nikukabidhi hilo jukumu.
Bwana, ile pressure ya kuolewa ile itafanya usitualike kuja kupiga mpunga huko Chanika, huko Chanika sio Chanika, yani una Mbagala pale unaingia kulia.
Unaweza ukapita Mbagala, unaweza ukapita Gongo la Mboto.
Ngoromboto huko ndo unaweza ukapotea mtu.
Mimi si Gongo la Mboto ndo rahisi, kwa sababu ukifika Gongo la Mboto unanyosha barabara moja kwa moja.
Ndo rahisi moja kwa moja.
Ehe.
Lakini kwa nini sasa hivi wanawake watulii kwenye ndoa? Wewe utatulia ukiolewa na kwa nini?
Insha Allah. Ah, kwa sababu tu the way nilivyo haso. Unajua mimi kwetu tuna watoto wa kike tupo sita, dada zangu wote wameolewa. Kwa hiyo nishaishi kwenye ndoa zao, na kuna moment hata ugomvi unapotokea, baba anapo nini ananiambia kuna hiki na hiki kimetokea kwa dada yako, na hiki na hiki kimetokea. Kwa hiyo I learned something. Sisemi kwamba niko perfect na hata sijui ukaidi wangu mkaidi.
Lakini unaonyesha mkaidi wewe.